Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, leo tena Wema Sepetu ameweza kuingia kwenye anga za Zari the Boss Lady.
Anga za kimataifa.
Na
Anga za kimataifa. Kajichanganya.
kajichanganya kuingia kwenye anga za kimataifa.
Za kimataifa.
By the way, lakini ninavyoonekanaga si mara yangu ya kwanza kumuona Wema Sepetu anaenda kucomment kwa Zari.
Yeah. Ya kwa Tiffah.
Kwa Tiffah
Mara nyingi kwa Tiffah ndo unazikuta anaweza ka like.
ana like au anaenda kucomment. Yaani ni kwamba haendi kule moja kwa moja, lakini Juma Lokole ndo aga anamtumia sana.
Okay.
Kwamba Juma Lokole atakapoposti kitu lazima Wema Sepetu namuona yuko pale.
Anaweza kaja ka like.
Mara nyingi sana kwa Tiffah ndo aga anaonekana, na kwa Zari pia unaona.
Yeah.
Kwa watu wengi wanasema mdada ana fulani hivi amazing, sio?
Nakumbuka hata kipindi kile Tiffah kwenye siku yake ya kuzaliwa alimposti na akamwambia ya, kwa maana yake ni anamkubali Tiffah, yani anamkubali sana kama vile mtoto wake.
Alimposti na kusema kwamba upcoming superstar anamkubali Tiffah. Sasa leo tena Juma Lokole bwana akafanya hicho kitu, kamposti hapa Zari na kusema kwamba mwaga makopa kama yote wanga wa kereke kwa Zari the Boss Lady.
Kwa Zari the Boss Lady. Hey, Juma Lokole anajua kupamba sana.
Aya. Mwaga makopa kama yote wanga wa kereke kwa Zari the Boss Lady.
Wakereke. The Boss Lady.
Na Wema Sepetu ndo mtu wa kwanza kabisa ambaye amekuja na kucomment. Sasa baada ya kucomment hapa mashabiki wa Zari the Boss Lady wamekuja wengi sana. Kila mmoja anampa mwingine anampa pole, mwingine anampa nini.
Kumshambulia dada watu.
So unajua tena kutokana na interview ambayo alifanya na Juma Lokole akasema kwamba Zari nikawa namuona anaishi maisha yangu baada ya kumzalia Diamond Platnumz mtoto, wakati yule mtoto nilikuwa mimi ndo natakiwa nimzalie Diamond.
Na Juma Lokole. Okay.
Kwa kweli ninafika time nalia, naumia, najisikia vibaya.
Yeah. Nisikia vibaya, maumivu.
Sasa watu wakampelekea kule taarifa Zari. Oh, Zari. Hey, yani watu anasema Zari, kuna mtu anasema unaishi maisha yake.
Unaishi maisha ya watu wewe.
Akasema Zari akaja akasema sijawahi kuishi maisha ya mtu.
Na Zari alikuja
Kama naishi maisha yako na kama mimi naishi maisha yako, fanya juu chini uweze pia na wewe kuishi maisha yako, na sio mimi na sio mtu fulani kumsema eti anaishi maisha yako.
Maisha yako.
Fanya juu chini na wewe ili uweze kuyapata hayo maisha uyaishi.
Alafu uyaishi maisha yako mwenyewe.
Unaona? Sasa hapa Juma Lokole baada ya kumposti Zari na kusema mwaga makopa kama yote wanga wa kereke, Wema Sepetu na mtu wa kwanza amekuja na kuweka SMH.
Okay?
Hiki ni kifupi cha Shake My Head.
Wengine wanasema samahani.
Wengine sasa wengine hapa kwenye comment zingine wengine wanasema hivi, hapo Wema Sepetu anaomba msamaha. Anasema samahani Zari. Eti ndio kifupi cha SMH.
Samahani. Kwa hatari sana.
Sasa hapa huyu hapa Juma Lokole akaja akamjibu Wema Sepetu na kumwambia kwamba kizungu baby, hapo umeniacha kidogo. Huyu mwingine akaja akasema kwamba hayo ndo makopa ya Wema Sepetu kwa Zari the Boss Lady. Sasa kwamba Juma Lokole, mimi nahisi kama kaomba msamaha hivi au nimekosea? Amesema samahani huyu.
Eti samahani.
Huyu hapa akaja akasema jamani, anamaanisha shake my head bwana. Kwa sababu kwamba Juma Lokole amesema samahani kwa kifupi ni SMH. Tumuelewe Wema Sepetu.
Hey, jamani.
Kwa Wema Sepetu sasa anaomba msamaha wa nini?
Wa nini sasa? Amefanya anakosa gani? Kwamba kusema alikuwa anaishi maisha yake. Ikawa na kifupi ni cha hicho ni kifupi cha neno samahani.
Huyu mwingine akasema kwamba baada ya kumpata Zari mwezi tu akashika mimba, da, akacheka. Kumbuka ndo maneno ya Wema Sepetu aliyesemaga da, yani baada ya Diamond kumpata Zari mwezi mmoja tu akabeba mimba, nilikuwa naumia sana.
Anakumbushia maneno ya Wema Sepetu. Baada ya Diamond nikajisikia vibaya.
Unajua zile. Kwa sababu kwamba quick recover, uwe unaumwa sana lakini pole, kwamba huwa unaumia sana lakini pole sana Wema.
Usijisikie vibaya.
Kwa anaumia kwa sababu gani?
Tupo wote. Sijui ndugu yangu, kwa sababu sasa unajua anaishi maisha ya yani yeye ndio alikuwa atakiwa labda huyo Tiffah angekuwa ndo mtoto wake na Nillan angekuwa ndo wa kwake, kama ni Dylan angekuwa ndo wa kwake.
Okay.
Kwa hiyo maana yake hata Hamisa pia huenda nani wewe Maga anaumia pia na Hamisa, yani akiona da.
Alafu tena Hamisa ndo kalikuwa karafiki kake.
Afu da.
Hamisa ni moto.
Hamisa aga anazunguka marafiki zake tu. Yaani wewe ukiwa karibu unachezea pini.
Unajua alisema kwamba Hamisa alikuwa rafiki yangu na kipindi niko na Diamond alikuwa ananiomba, naomba nionane basi na Diamond sijui nini.
Tukaje tupige story. Kumbe ana saba kichwani.
Huyu mwingine akasema kwamba Shake my head, anasikitika Wema Sepetu. Hey, hey. Hey, jamani.
Hapo ndo hapo kidogo hapo kaita maana nzuri kwamba anasikitika.
Hivi maana yake shake my head anavyotikisa hivi kichwa maana yake anasikitika
Ile kusikitika ile. Yani I say.
Huyu mdada.
Ni kusikitika. Anasikitika na nini sasa kafanyeje?
Anasikitika kwa sababu yule mdada leo maisha ambayo anaishi Wema, hey.
Akimwona Tiffah Anasema Tiffah ndio mtoto wa kwangu yani.
Anasema,
Anakuwa nisi kwa Diamond mtoto wa kwanza labda angezaa na mimi wa kike, angekuwa labda karembo zaidi hata ya Tiffah, au angekuwa mrembo kama Tiffah. Haya basi tu maisha haya, haya basi, haya bana poa. Sina namna, inabidi achanganyikiwe. Kwa acha maisha yaendelee kwa sababu ishakuwa ishatokea. Japokuwa na yeye ana nafasi yake kwa Mondi, na Mondi ndio maana huwa anamkumbuka. Tumekaribia kuelekea mwezi wa pili, baada ya si mwezi wa tatu pale ndio kuna ile siku ya kina ya wanawake duniani. Tuone Diamond atafanyeje kwa ajili ya kina mama hao.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba she means too cute to Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady is too cute.
Ni mzuri.
Huyu mwingine anasema kwamba what do you mean by somehow? Oh, you turned yourself at the wrong Lokole post. Anyway, I'm Mama T follower. Unasema kwamba mwingine anasema kwamba anasikitika kwa Kiswahili. Yaani Wema alitamani Zari ndo angekuwa yeye.
Hao ndo wako, hao ndo watu wa maana sasa halisi, sio ile samahani.
Kwa unaungana na wale ambao wanasema anasikitika.
Yaani si ndo maana ya shake yani ile si ile kusikitika.
Shake my head. Shake my head sio, ni kusikitika sana kabisa.
Yaani maana Kusikitika hivyo. Yaani maana yake anasikitika.
Sawa.
Yaani anatikisa kichwa.
Sasa Wema anasikitika nini?
Si nani ile Mondi kuwa na Zari wakati ilikuwa ni yeye. Afu ndio alikuwa anapendwa. Ndio maana hata kina Uncle Shamte anasema kwamba hivi na yeye Wema ajivunia kwamba mimi ndo mwanamke pekee ambaye nilitolewa posa na Diamond.
Mimi sasa kwamba ameandika shake my head kwa kifupi jamani. Kwa sasa kwamba anasema kwamba Wema Sepetu, hicho kichwa chako kikubwa kitaanguka sasa kama ukiendelea kukitikisa. Tafadhali acha kutikisa, be careful.
Utaumia.
Utaumia. Umeingia sasa kwamba hovyo, kwa sasa kwamba huna baya Sepenga wetu, ishi miaka mingi mama. Kwa sasa kwamba hii inamaanisha ametingisha kichwa, yani anakushangaa kusema mwaga makopa kwa nani?
Kwa Zari the Boss Lady.
Mwingine anasema kwamba leo umeshindwa kabisa kujizuia Wema Sepetu ku comment eti. Kwa sasa kwamba kamaanisha smash. Kwa sasa kwamba nimecheka sana jamani. Kwa sasa kwamba Juma Lokole kuna mtu anasema samahani. Kwa sasa kwamba Wema Sepetu na wasubiri mashabiki zako ambao hawajaenda shule waje waandike nini umemaanisha. Kwa sasa kwamba kamaanisha Zari kamzidi kila kitu na ameshindwa kujizuia.
Tafasiri hizo za kibongo.
Sasa kwamba Wema Sepetu mbona unaleta chuki na wala sio kitu kizuri bwana. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Wema Sepetu si ulisema Zari anaishi maisha yako? Dada vunga, usije konda kwa wivu. Get well soon and move on with your life. Achana na Zari bwana na familia yake kabisa.
Level nyingine hiyo.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba acha kusemea moyo wake kwa kipi Lokole, kwamba kwa kipi Lokole analompatia Zari mpaka aone anafaidi. Sasa kwamba mnakalili utumwa anaoingia, kwamba mnakalili utumwa anaoingia. Juma Lokole kila siku anasema wa kumsifia mtu ambaye hata hamwezi.
Da. Wanaongea, wana nini? Utumbo au utumwa?
Utumwa.
Anaongea kila siku.
Kwamba acha kuusemea moyo wake Juma Lokole, kwa kifupi Lokole ana kwamba acha kuusemea moyo wake. Kwa kipi Lokole analo ampatia Zari mpaka aone anafaidi. Anasema mtakalili kwamba mnakalili utumwa anaoingia Juma Lokole kila siku kumsifia mtu ambaye hata mwezi. Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.